Aidha, ninatoa rai kwa wadau wa sekta binafsi wanaojishughulisha na uhifadhi wa wanyamapori na shughuli zinazoendana na uhifadhi wa wanyamapori na utalii kutoa fursa mbalimbali kwa vijana hawa ili kuongeza tija na kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira nchini. Pia ninatoa wito kwa wadau mbalimbali kuendelea kutumia askari hawa wa kampuni ya ulinzi ya Pasiansi pale watakapokuwa na uhitaji. Na nimefurahi leo hii tumesikia baadhi ya taasisi zikiahidi kwamba zinaenda kujipanga ili kuwatumia askari hawa ili waweze kutumika katika uhifadhi. Hongereni sana. Ndugu wahitimu na wageni waalikwa, napenda nipongeze management ya taasisi kwa shughuli za kimaendeleo mnazofanya ambazo nimezisikia kupitia taarifa ya mkuu wa taasisi. Nimepokea changamoto zilizowasilishwa, zilizosomwa kwenye risala ya vijana wetu waliohitimu, lakini vile vile kwenye maelezo ya mkuu wa chuo hiki. Niwahakikishie, serikali yetu imejizatiti kuhakikisha tunaondokana na changamoto hizi. Katika risala ya vijana mlisema kuna uhaba na uchakavu wa mabweni. Nataka niwaambie kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya kujenga mabweni. Tutajenga ghorofa 4 na kwa mwaka huu jengo la ghorofa 4, na kwa mwaka huu tumetenga milioni 500 za kuanzia.
Tulianzisha kampuni ya ulinzi maarufu kama Pasco ama Pasiansi Wildlife Security Company Limited, ambayo kampuni hii basi mpaka sasa tuna jumla ya askari 252 wanaofanya kazi katika zaidi ya mikoa 10, katika maeneo mbalimbali, hasa katika wadau wa hifadhi, angalau kuwasaidia kabla hawajapata ajira rasmi ambazo ndio ndoto za kila mmoja wapo, waweze kujishikiza na kuweza kupractice yale yote ambayo wamejifunza kupitia mafunzo ambayo wanapewa katika kufanya majukumu yanayohusiana usalama wa binadamu pamoja na mali zao. Kwa hiyo kampuni hii inaendelea kutekeleza majukumu yake katika maeneo mbalimbali kwa Tanzania bara, na tunatoa shukrani za dhati kabisa. Mimi nikiwa pia mkurugenzi wa kampuni hiyo, nitoe shukrani za dhati kwa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya kazi na sisi, na tunaahidi kuendelea kutoa huduma bora kabisa kadri ambavyo tumekuwa tukifanya. Tunaelekea mwaka wa 3 sasa, na tuna imani namba yetu ya askari itaongezeka, maana tayari leo kuna ambao wanamaliza na huenda tukawachukua kuwa sehemu katika kampuni hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo, nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya management ya taasisi kwa kupata fursa hii ya wewe kuwepo hapa, lakini pia kwa kubali kuwa mgeni rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho ambayo tumeyaona hapa yanadhihirisha kile kinachofanyika porini na kile wahitimu hawa watakachokwenda kukifanya. Ni dhahiri kubwa kuwa kazi hii inahitaji kujituma, inahitaji kujitolea. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo changu kimetangaza zabuni kwa ajili ya walinzi, na sina shaka kwamba chuo hiki kimeomba na tunafikiria kwamba priority itakuja hapa.
Upungufu na uchakavu wa mabweni. Mabweni yaliyopo hayatoshelezi mahitaji na yanahitaji ukarabati mkubwa, kwani ni ya muda mrefu na yamechakaa. Tunaomba wizara iwezeshe taasisi kujenga mabweni mapya na kufanyia ukarabati mkubwa wa mabweni yaliyopo. 2. Upungufu wa vifaa vya mafunzo kama vile vitabu, GPS na hadubini. Vifaa vilivyopo ni vichache ikilinganishwa na idadi kubwa ya wanachuo ambao wanadahiliwa kila mwaka. Changamoto hii inasababisha kifaa kimoja kutumiwa na wanachuo wengi.
Zoological Society ni mdau katika Shughuli za uhifadhi hapa nchini Tanzania. Limekuwepo zaidi ya miaka 60 likishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili, wizara yako Mheshimiwa Waziri, na hususan taasisi mbalimbali za uhifadhi, TANAPA, TAWA na hata chuo chetu hiki hapa cha Pasiansi, katika kuhakikisha kwamba rasilimali za maliasili katika nchi hii zinahifadhiwa, zinaendelezwa kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Tanzania, lakini pia kwa ajili ya manufaa ya kizazi chote cha binadamu hapa duniani. Tunajua kwamba bila maliasili maisha hapa duniani hayawezekani.
Na tunawaahidi pale nafasi zitakapotokea kwetu Grumeti Fund, watakaoweza kuapply wataajiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Grumeti Fund ina malengo yake mawili. Lengo la kwanza ni kuhifadhi wanyamapori, hivyo tunaajiri maaskari wa wanyamapori, na kwa mantiki hiyo nimpongeze sana mkuu wa chuo pamoja na management nzima kwa kuzalisha maaskari wenye nidhamu na weledi. Kwa maana hiyo mimi ni shuhuda hawa maaskari ambao wamepita kwenye chuo hichi tunafanya nao kazi.